Wananchi wanaoishi katika kijiji cha Olpiro, kata ya Eyasi, kwenye eneo la hifadhi ya Ngorongoro mkoani Arusha, waliojiandikisha kwa hiari kuhamia katika kijiji cha Msomera kilichopo wilayani Handeni mkoani Tanga, wameiomba serikali iweze kuwahamisha kwa sababu wamechoka kuishi humo, huku wakiwa wanataka uhuru zaidi wa kuendelea kupata fursa mbalimbali katika kijiji cha Msomera. Wananchi hao wakizungumza na vyombo vya habari wamesema kwamba katika eneo hilo kumekwepo na changamoto mbalimbali ikiwemo taarifa ya mtoto ambaye alifariki baada ya kucheleweshwa kupatiwa huduma katika hospitali.
Kwa majina naitwa Sunga Ikutumuhoga, ni mkazi wa kijiji cha Olpiro, kitongoji ya Oldogom. Mimi ni mjumbe wa serikali ya kijiji hapo nilipozungumza. Nilijiandikisha kwa hiari, lakini si kwamba nilijiandikisha kwa hiari bure, kwa sababu huku kwetu tulikuwa na viongozi, sasa hivi hatuna kiongozi yoyote. Kwa hiyo hata huduma tunaonekana kuna huduma zingine tunakosa, lakini bado kama hakuna kiongozi kuna upungufu wa vitu vingi sana huku. Hata mashine sasa hivi imeshakuwa shida. Mashine tunayo moja, lakini siku zingine watu wanahangaika mpaka naenda Ulaya Karatu. Sasa ni kitu anayeshawishi watu wengine sana kujiandikisha kwa sababu ya shida, na ilikuwa tunaomba serikali kwamba atupeleke hii sehemu ambaye huduma iko, kwa sababu sisi ni Watanzania, hatuwezi tukaishi sehemu ambaye hakuna huduma. Huduma zote inahitajika kwa binadamu. Serikali kila mwaka nasema hameni, inaonekana hapo tunakaa kufanyaje? Kwa sababu anasema hata kule Tanga ng'ombe inakubalika kufuga, na huku tunachong'ang'ania huku ni ng'ombe tu bado. Kwa hata kule wanasema ng'ombe haina shida, na kule unapewa na ardhi, wanasema unapewa na ardhi, huku ardhi hatuna. Ndio kitu ambayo ameshawishi mpaka anayesikia anavyosema watu, ndio ameshawishi sisi tuweze kuhama, ili uhiarike, uhame kwa hiari.
Ko kitongoji cha Aldagomi, kijiji cha Alpiro, wilaya ya Ngorongoro, Koronge huko. Kweli tumemwona mabadiliko mengi. Ilikuwa mradi ya hii mnara ilikuwa ni ya kijiji hiki, lakini sasa hivi hatoki, hatuna mwenyekiti, hatuna diwani. Sasa hivi yani hatuna viongozi yoyote, minyama imetuingilia yani kiasi ya kutosha. Mabadiliko ambayo nimeona ndio hii. Haya, huduma juzi usiku wa jana kutamka leo, mtoto anasiliwa hapo Altokomi, tukabeba mkononi kufika hospitalini hamna matibabu yoyote. Tunakodi gari kufika hamna gari, bahati tukakuta gari ya Andrea hapa, kubebesha mtoto anakata roho afariki. Kaona kweli tunahangaika, ndio maana tunaona ndio hii.
Kama nina mgonjwa, usafiri tunayo ya gari moja anayepewa masaa na yani ikishafika saa 2 kamili hapa, hata kama una mgonjwa haupati usafiri, utabaki naye mpaka kesho. Ndio kitu cha kwanza kabisa kimenifanya mimi, kimenishawishi mimi kuhama. Kitu cha pili, pori umezidi sana, wanyama wanakuja sana mpaka nyumbani, naweza kuja mpaka hatua yani kama nina pale.